Wallahi nakaa mfuasi wa Lucky Dube. So guys, don't focus there, concentrate na story. So guys, mi sijawahi own business and no, na sijai kuwa manager wa biashara yoyote ya mtu ama yangu, maybe way later there tukiendelea. But I know employees wanafaa kutreatiwa fiti. That one I know for sure. You're supposed to treat your employees well. For them to be productive in your business, lazima utreat fiti. So I don't understand why you'd want to sijui to embarrass your employees in front of other employees, or rather kama saa hii yetu, I don't know why you'd want to embarrass me in front of my learners na mimi ndio mwalimu. Not like kuna mtu ameni embarrass, but I'm just saying, I'm just putting it out there kwa sababu it's something that has happened. Kuna wale wame experience first hand. Kwa walimu tunafunzwa dressing code. Yeah, that one tunafunzwa. That is why you see the teachers dress the way they do. Yeah. So it happened that kuna manager mmoja aliamua yeye na embarrassment atapeleka hivi. Aliamua ata embarrass employees wake mpaka wakati wenye sijui kama ameacha ama bado anaendelea ku embarrass. So if I do a mistake, I expect you to approach it in a nice way. Yeah, makosa hufanyika, hata wewe mwenyewe unakosea. So wakati imefanyika, no matter how angry you are, najua you're supposed to handle it amicably. Why would you come, not even in class, not even in your office, kwa parade, and start calling out? You call teachers as you embarrass them mbele ya walimu, wanafunzi. Alafu watafunza aje? Watu hata watasikia kitu. Okay, turudi hapa kwa dressing code. Kuna kampuni nyingi nimeona na other working areas wakiwa na uniform, and that is nice, kudos, people look good in them. So it happened, kuna time mfanyikazi amekuja kazini hajavalia ile uniform, hiyo sare yenye ulipeana ama yenye you expected them to put on, and then you decide leo huyu nitamuonyesha. You don't call them aside, you start shouting from the moment your eyes come in contact with them, and you're like, "Nitie fulani, hebu mwambie atoke hapo, akuje hivi, akuje hivi. Hiyo ni nini umevalia?" Mbele ya wanafunzi, a teacher. Hata atafunza aje? Si watoto watakuwa wanamuona wanalipua tu kicheko hapo. Nasema kama anaweza shoutiwa hivyo, so what can she tell me? What can he tell me? And then you're not having a conversation, it's now like you're quarreling. Hiyo nini umevalia? Unaona ukiwa mwalimu wewe? Okay, makosa imefanyika. So when you shout like that, does it make that person have the attire you wanted? Does it? You end up kumuuliza, hata ulisomea hii course kweli? Okay, hii acha nikurudishie kwako. Wewe ndio umemwajiri. You saw the papers, right? Hebu tuambie, alisomea hii course kweli? And if they did not, na umemwajiri, sasa who is mad between the two? Wewe mwenye ulimwajiri akiwa hajasomea ama yeye mwenye umeajiri na amefanya makosa? Or when people do mistakes, does it erase the papers that they brought in the office? Why are you so bitter? Like ni kama unataka sasa ulipishie.
It's like you had some grudge. Come on, we can handle this amicably, please. Managers na wakubwa kazini, tafadhali. We can do better. We can do better than this. You don't need to embarrass them. Kwanza walimu ni mbaya, ule mwanafunzi hata sikiza. Because I'm trying to put myself in that picture wakati nilikuwa mtoto, nione mwalimu wangu akiambiwa hivyo, trust me, hiyo lesson ingekuwa nikimwangalia hivi naona maneno ya manager, and I'm like, why is he there? So as much as mistakes do happen, isifikie hapo ya kuembarrass mtu mbele ya wanafunzi, kuembarrass employee mbele ya maybe wateja. We can do better, we can do better. Yeah, let's make the society a livable place, an environment where we accommodate each other. Mm.